Picha yetu inaanzia hapa katika kona, tunamuona huyu bidada anaenda kwa jina la Sandra, na uweze amini kwamba alikuwa anamwashia moto leo huyu mshikaji anaenda kwa jina la JK. Unaambiwa bidada ni mnyanyasaji kinoma noma, na uoga na mnyanyasa huyu mshikaji, na leo alikuwa anamwashia moto hapa, na alikuwa akidai kuwa mshikaji ameweza kufanya kazi vibaya, kwa alikuwa anamwashia moto hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba ni mtu na mke wake, lakini cha ajabu uweze amini kwamba huyu bidada alichokifanya ameweza kumloga mshikaji, na mwisho wa siku anamuendesha vile atakavyo. Ni kwamba kampuni ya mshikaji pamoja na mali zake zote bidada ameweza kuzishikilia yeye, na alikuwa anadai kwa kosa lenye mfanya mshikaji moja kwa moja anamtimua kazi bwana. Sasa uweze amini kwamba alikuwa anamfokea kinoma noma hadi wafanyakazi wenyewe walikuwa wanashangaa. Kuanzia leo hii mshikaji hata kuja kazini na moja kwa moja atakuwa faija, atakuwa anampikia msosi na kuweza kumfulia nguo zake huko nyumbani bwana, huku kazini hatakiwi hata kidogo. Na baada hapo uweze amini kwamba bidada kama amewatimua waweze kuondoka zao. Mshikaji hana cha kuongea, unaambia mshikaji amelogwa hadi sio poa bwana. Sasa basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji akawa ametulia zake hapa kinyonge, maana ndio hivyo, ni kwamba mshikaji hapo alipo hajielewi hata kidogo. Wakati huo tunamuona bidada Sandra kama ametimba zake hapa moja kwa moja akamuuliza, wewe mpuzi, mmekaa hapo umenipikia chakula? Lakini mshikaji akasema hapana. Akasema hapana, hapana kivipi? Si nikwambia nikirudi hapa nikute msosi tayari. Mshikaji ibidi amuombe bidada msamaha, na bidada akamwambieje ampikie chakula haraka haraka, ni kwamba yeye hapo alipo ana njaa bwana. Na baada hapo ni kwamba bidada kama ameondoka zake. Unaambia mshikaji hana cha kuongea hapo alipo bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada Sandra alikuwa ameweza kutembelewa na rafiki yake anaenda kwa jina la Joyce bwana. Lakini huwezi amini kwamba bidada Joyce akawa anashangaa kinoma noma, anamuona mshikaji anapika msosi bwana, na bidada amebaki amerelax hapa. Bidada akamwambia, wewe ina maana umemloga huyu mwanaume? Akasema kivipi? Mimi sijamloga mwanaume, ni upendo tu. Mimi na mume wangu tunapendana. Bidada anashangaa, mnapendana? Akasema ndio, mimi na mume wangu tunapendana bwana, ndio maana naona yeye yuko zake huko anaenda kunipikia msosi, ananifulia nguo, mimi na relax hivi. Yote ni kwa sababu mimi na mume wangu tunapendana bwana. Lakini sio hivyo bwana, kwamba bidada ni mwongo kinoma noma. Ni kwamba yeye alikuja tu kwa mshikaji hapo kwa ajili ya tamaa za mali. Kwa mshikaji alivyomuoa moja kwa moja ni kwamba bidada akaamua fanya aweze kumloga mshikaji na moja kwa moja mali zote aweze kufanya aweze kuzimiliki yeye. Kwa hiyo bidada Joyce mwenyewe akawa anabaki anashangaa jinsi bidada venye ana roho mbaya hadi sio poa bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona mshikaji bwana. Sasa unaambia mshikaji amekuwa ni ndondocha, yani hajielewi hapo alipo, yani amekuwa ni zuzu. Kama ameweza kupigiwa simu na mama yake. Yani naambia mshikaji toka amemuoa huyu bidada hajai mpigia mama yake simu hata siku moja bwana. Na huwezi amini kwamba siku ya leo mama yake alikuwa anamlaumu kinoma noma. Kwa sababu gani? Mshikaji toka amuoe yule mwanamke hajai mpigia simu wala hata kumtumia mama yake hela za matumizi. Mshikaji hajawahi kumtumia mama yake hela za matumizi. Na hili yote inasababishwa na bidada bwana. Naambia bidada ampi nafasi mshikaji hata kuongea na simu. Tu moja kwa moja huwezi amini kwamba bidada aliweza kutimba hapa na alimkuta mshikaji anaongea na simu. Moja kwa moja kwamba bidada akachukua simu ya mshikaji na akamwambia mama kuwa asiweze kumpigia tena mshikaji kuanzia leo hii. Aisee, huwezi amini kwamba baada hapo bidada kama ameweza kukata simu na kama amempatia mshikaji. Mshikaji sasa unaongea hivyo na mamangu? Unajua ni mamangu. Sasa ndio najua ni mamako. Na ndio maana nimekata simu nimwambia kuanzia leo hii asiweze kukupigia simu. Kwani wewe mimi na mamako nampenda nani? Wewe si unanipenda mimi? Aisee, huwezi amini kwamba mshikaji alikuwa mnyonge. Yaani unaambia bidada amemloga mshikaji, kila kitu anachokiongea bidada moja kwa moja ni kwamba mshikaji anakikubali tu, hawezi akapinga hata kidogo. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji akameweza kutulia hapa na bidada. Wakati moja kwa moja ni kwamba mlango ulikuwa unagongwa. Bidada kauliza, vipi, nani huyo tena anayekuja kugonga mlango? Huwezi amini kwamba alikuwa ni mamake na mshikaji. Baada ya kuona mtoto wake hayuko sawa, ilibidi moja kwa moja aweze kufunga safari haja zake mjini. Bidada akasema, mamako amekuja kufanya nini hapa? Akasema ndio hivyo, mamangu amekuja kunisalimia. Sasa amekuja kusalimia kivipi? Wewe nikwambieje? Nikwambia sitaki mtu yote kuja hapa nyumbani bwana. Mwambie aondoke. Sasa jamani, hapana bwana, yule ni mamangu, mke wangu, please nakuomba. Sasa unaniomba nini? Hii nyumba ya kuleta wageni. Nimekuambia mamako mimi simtaki hapa, mwambie aondoke. Aisee, huwezi amini kwamba mshikaji alikuwa anamuomba bidada kinoma noma aweze kufanya aweze kumruhusu mamake aweze kuingia humu ndani, lakini huwezi amini kwamba bidada alimwambia mwanamama aweze kufanya aweze kuondoka, lakini mshikaji akamwambia hapana mama, nakuja kukufungulia. Sasa wewe unataka kumfungulia? Ni nyumba yako hii? Hii ni nyumba yangu, mpuzi ni wewe. Mwambie mamako aweze kuondoka hapa. Aisee, baada hapo ni kwamba bidada akawa ameweza kuondoka zake, lakini mshikaji ibidi moja kwa moja aende wapi? Aende akamfungulie mamake, maana ndio hivyo, ni kwamba anampenda mamake kinoma noma. Wakati huo tunamuona mwanamama kama ameweza kutimba hapa. Aisee, moja kwa moja kama amemkumbatia mtoto wake pale, na mshikaji ilibidi moja kwa moja aweze kufanya aweze kumkaribisha mamake ili aweze kuongea zaidi. Na uweze amini, baada ya muda mshikaji ilibidi akae aweze kuongea na mamake, na mamake kana anamuuliza, vipi mwanangu, mbona sikuelewelewi? Umeniambia umeoa mwanamke, lakini mbona nashangaa wewe ndio unayepika jikoni huku, mwanamke mwenyewe mwenye umemuoa yuko wapi? Mshikaji akasema mke wangu yupo mama, au usijali, atakuja muda si mrefu. Wakati moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona Sandra hapa kama ameweza kutimba. Sasa uweze amini kwamba alimwashia moto mshikaji kinoma noma. Akasema mpuzi, nani alikwambia umfungulie mamako humu ndani? Mshikaji akasema jamani, naomba tukae tuongee. Tuongee nini? Nimekwambia mamako mimi simtaki humu ndani. Sasa jamani, huyu ni mamangu please. Ina maana mimi nikikwambia kitu na kaidi, si ndio? Nimekwambia kabisa mamako asiingie humu ndani, lakini umemuingiza mamako humu ndani. Akasema mwanangu, hebu ungekaa kwanza tuweze kuongea, kwani shida ni nini? Kama umegombana na mwenzako basi kaeni chini niweze kuwasuluhisha. Akasema we mama wewe, we mama mchawi nini wewe? Kilichokuleta hapa ni nini? Naomba mpate kuondoka hapa. Aisee, ni kwa mwanamama alishangaa kinoma noma. Akasema hey, yani niondoke mimi? Lakini mshikaji akasema jamani, usimwambie hivyo mamangu, ni mamako. Sasa wewe bwana, nimeshakwambia hivi, mamako simtaki.
Simtaki hapa nyumbani. Simtaki hapa nyumbani bwana. Mimi naondoka naenda zangu kazini, ila nikirudi hapa sitaki nimuone mamako. Aisee, baada hapo nilikuwa bidada kama ondoka. Sasa nimeshakwambia mamako simtaki hapa. Aisee, uweze amini kwamba mwanamume alishangaa kinoma noma. Akamwambia mwanangu, nini hichi ulichokioa? Yaani huyu ndio mwanamke mwenye ulikuwa unaniambia umeoa? Mwanamke gani ana madharau hivi? Lakini mshikaji alikuwa anamwambia mama, huyu mwanamke ana tabia nzuri sana, ni ana roho nzuri sana huyu mwanamke. Sasa ana roho nzuri kivipi? Mtu kabisa ananitukana mimi mamako mbele yako hapa, afu unaniambia ana roho nzuri. Ndio maana unaenda kupika jikoni huko na kuuliza unasema ni upendo. Upendo gani? Huu sio upendo mwanangu. Hapo umerogwa hapa. Sasa hapana mama, mimi sijarogwa. Haya ni mapenzi mama. Mimi na Sandra tunapendana kweli. Kwa moja kwa moja huwa anamsaidia. Unamsaidia nini? Nini cha kumsaidia? Hapo hakuna cha kumsaidia hapo mwanangu, umerogwa. Umerogwa mwanangu, huyu mwanamke inabidi uweze kumwacha. Lakini mshikaji akamwambia mama, mimi sijarogwa hata kidogo bwana. Huyu mwanamke mimi nampenda na tunapendana. Kwa hiyo naomba upate kuondoka. Sasa uweze amini kwamba mshikaji anamtimua mama yake. Aisee, mwanamama alisikitika kinoma noma. Kwa sababu mwanangu mimi unanitimua leo kwa ajili ya huyu mwanamke. Lakini uweze amini kwamba mshikaji hapo alipo sio yeye bwana. Akasema mama, yule sio mpuzi, yule mimi nampenda na tunapendana. Mama akasema hapana jamani, mwanangu umerogwa. Umerogwa mwanangu, sio siri mwanangu, umerogwa. Yaani wewe unanitimua mimi kweli kwa ajili ya yule mwanamke? Mwanamke mchawi yule, amekupa nini yule mwanamke? Amekufanyia nini mwanangu? Lakini ndio hivyo, uweze amini kwamba mwanamume ilibidi tu aweze kuondoka, maana ndio hivyo ni kwamba mtoto wake akawa muelewi hata kidogo. Basi bwana, baada ya siku kadhaa tunamuona mshikaji hapa kaa barabarani anatembea zake. Wakati huo kuna gari likaa limefika hapa mbele yake, likaa limesimama bwana, na uweze amini kwamba ilitoka pisi moja hivi hatari bwana. Na huyu bidada anaenda kwa jina la Grace bwana. Ese moja kwa moja akamwambia, we jamani, we JK unafanya nini huku barabarani? Mimi ni Grace. Uweze amini kwamba mshikaji hata Grace mwenyewe amkumbuke. Akasema Grace, Grace upi? Akasema ndio mimi nimekusahau bwana. Grace ilibidi amuulize unaenda wapi? Akamwambia mimi naenda huko sokoni kununua nini? Kununua mazaga niende nikampikie mke wangu. Nikampikie mpenzi wangu bwana, naenda huko mbele. Aisee, uweze amini kwamba bidada alishangaa kinoma noma kumuona mshikaji kwenye hali kama hii. Maana alimwachaga mshikaji ana pesa, ana kampuni, ana maisha mazuri, lakini ndio hivyo ni kwamba saizi anamuona mshikaji amekuwa sijui kalungu yeye. Yaani kwamba mshikaji haeleweki hata kidogo bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada ilibidi afanye aweze kumchukua aondoke naye bwana, maana aliona mshikaji hajielewi hata kidogo bwana. Aisee, noma sana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada kama amemchukua mshikaji na kama amemleta huku nyumbani kwake bwana, na kana namuuliza nini kinachoendelea JK? Nini kinachoendelea? Wakati niko Marekani niliambiwa kuwa umeoa mwanamke. Nakumbuka mimi kabla hatujaondoka sijaenda Marekani, tulikuwa tumeahidiana kuwa mimi naye tutakuja tuoane. Sasa nini kilichotokea tena jamani, kwaje kanisaliti? Hivi uko sawa kweli? Lakini huwezi amini kwamba mshikaji alichokuwa anadai kuwa mimi nataka niende kwa mke wangu, nataka kwenda kwa mpenzi wangu mimi. Bidada kabaki anashangaa sasa. Uma ni vipi? Nini kilichomkuta sasa jamani? Hivi ina maana unikumbuki kabisa mimi JK? Sasa mimi sikukumbuki kabisa, mimi ninachomkumbuka ni mke wangu tu Sandra jamani. Mimi nampenda kinoma noma Sandra. Nipeleke kwa Sandra. Sasa bidada alisikitika kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji amekuwa ndondocha. Yaani mshikaji haelewi hapo alipo bwana. Akiulizwa hichi anajibu moja kwa moja vitu vyenye vieleweki. Anachotaka moja kwa moja apelekwe wapi? Apelekwe kwa Sandra. Na bidada ibidi ajiongeze aweze kumuita pasta, na pasta akamwambia yule kijana amerogwa na nguvu za giza, pale alipo anakontroliwa. Bidada akasema anakontroliwa, akasema ndio yule anakontroliwa pale alipo. Mwanamke anayeishi naye ndio mbaya bwana, ameweza kumloga na anataka aweze kuwa chini yake bwana. Ndio maana unamuona mshikaji kila muda anamwaza huyo mwanamke. Kwa sababu gani? Mwanamke huyo ameshamloga, ameshamweka mshikaji kwenye mikono yake. Chochote anachomwambia mshikaji lazima aweze kufanyaje? Aweze kutimiza. Na mimi nakuahidi kuwa nitakusaidia wewe, cha kufanya moja kwa moja nenda kamlete huyo kijana, na mimi siku ya kesho nitakuja ili tuweze kufanyaje? Tuweze kufanya maombi ili tuweze kumtoa kwenye hicho kifungo cha kichawi huyo kijana bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada aliweza kumuelewa pasta pale, na pasta alimshauri kuwa bidada aendelee kupiga maombi kadri awezavyo ili kuweza kumsaidia mshikaji, maana mshikaji ana hali mbaya hadi sio poa bwana. Uweze amini kuwa bidada ilibidi aingie kwenye maombi, alikuwa anapiga maombi. Unaambia bidada Grace anampenda mshikaji na kuwa tayari aweze kumpoteza mshikaji. Basi bwana, siku iliyofuata bidada alimleta nani? Alimleta mshikaji kwake bwana, maana leo pasta anakuja kwa ajili ya kuweza kumfanyia mshikaji maombi, lakini bado mshikaji alikuwa anadai kuwa anataka aende kwa nani? Aende kwa Sandra bwana. Bidada akamwambia hebu tulia hapa bwana. Pasta anakuja leo kwa ajili ya kufanyia maombi. Akasema hapana, mimi sihitaji maombi. Akasema unahitaji maombi, umerogwa wewe. Akasema hapana, mimi sijalogwa. Mimi sijalogwa. Akasema umerogwa. Jike umerogwa. Akasema mimi sijalogwa. Mimi Sandra nampenda na tunapendana mimi na Sandra. Kwa nini mnasema mimi nimerogwa? Jamani mimi sijalogwa, hapa nilipo niko sawa, naomba nipeleke kwa Sandra. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji akachange, anataka kwenda kwa nani? Kwa Sandra bwana. Hali yake ikachange hapo ghafla. Wakati mmoja kwa moja akaja pasta. Uweze amini kwamba alikuwa anapiga maombi kinoma noma kuweza kumtoa mshikaji kwenye hii hali, maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji hapo alipo anaendeshwa na nguvu za giza bwana. Unaambia pasta alipiga maombi kinoma noma na kama mmwagiza bidada aenda akalete maji hapa ili waweze kufanya, waweze kumsaidia mshikaji, maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji ana hali mbaya kinoma noma. Mshikaji alikuwa analia hapa ese. Uweze amini kwamba pasta alikuwa anapiga maombi hadi sio poa bwana. Alipiga maombi, alipiga maombi na uweze amini baada ya muda ni kwamba mshikaji ilibidi azime bwana. Na pasta akamwambia tayari nguvu za giza zimeshaweza kutoka kwa huyu mtu, sasa hapo alipo yuko sawa bwana. Na baada ya masaa kadhaa mshikaji hali yake ilirudi kama kawaida. Mshikaji alikuwa analia tu, maana ndio hivyo ni kwamba amefanya mabaya mengi sana, amemtimua mama yake, amemtukana mama yake. Kwa mshikaji alikuwa anaishia kulia.
Tu maana ndio hivyo, bidada alikuwa amemfanyia kitendo kibaya kinoma noma. Akasema mimi sielewi, sielewi jamani, nini kilichokuwa kinatokea? Nimemfukuza mamangu mwenyewe jamani, yule mwanamke ni mwanamke mbaya, ni mwanamke mbaya. Lakini bidada akasema hapana bana, hebu tulia, na kama ni swala la kuweza kumfukuza mamako usijilaumu wewe, maana wewe kuwa na makosa na wewe ulikuwa sio wewe bwana, mwenye makosa ni yule mwanamke mwenye alikuwa amekuloga wewe. Sasa yule mwanamke ni mbaya sana, mimi naenda kumuua, naenda kumuua mimi. Bidada akasema ah, usiende kumuua JK, wewe punguza hasira. Cha kufanya hapa moja kwa moja inabidi wewe usimuoneshe kuwa tayari umeshapona bwana, inabidi usubirie uangalie bwana, yeye dhumuni yake ni nini, amefanya hivi anataka nini kwako bwana. Mimi na uhakika kabisa yule mwanamke anachokitaka kwako ni mali tu, ndio maana alikuja kwako akamfanyaje, amekufanyia hivi vitendo vya ajabu kwa sababu ya mali. Kwa moja kwa moja inabidi wewe uende zako ukitafuta ushahidi, na mwisho wa siku ukipata ushahidi basi moja kwa moja inabidi wewe ufanye uweze kumtimua huyo mwanamke. Basi mshikaji JK ilibidi aweze kumuelewa bidada, maana ndio hivyo nilikuwa bidada mpa ushauri kuwa ajifanye bado hajapona, na mwisho wa siku angalie bidada dhumuni lake la kufanya hivi lilikuwa ni nini bwana. Sasa uweze amini kwa mshikaji ilibidi amkumbatie pale bidada, maana bidada amemsaidia sana. Bila bidada ni kwamba mshikaji bado angeendelea kuwa ndodocha bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona bidada Sandra kama ametulia zake bwana. Ese wakati moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona mshikaji JK bwana kama ameweza kuwasili nyumbani bwana. Ese na bidada alikuwa amekasirika kinoma noma, kwa sababu ulikuwa wapi mpuzi? Hebu njoo hapa haraka haraka, ulikuwa wapi uniambie vizuri kwenye ulikuwepo. Ese unaambia bidada alishamkatazaga mshikaji kuweza kutoka kwenye hii nyumba bwana. Ese lakini ndio hivyo ni kwa mshikaji hapo alipo saizi yuko fresh na amepona, akawa anajifanya bado hajapona ili aweze kumchunguza bidada bwana. Bidada anajua mshikaji bado ni ndondocha, na akana muuliza ulikuwepo wapi? Mshikaji akamwambia niko kwa marafiki zako. Sasa kwa marafiki zako sasa ndio niko kwa marafiki zangu mke wangu. Wewe usijali bwana, chochote unachotaka wewe niambie, mimi niko tayari kuweza kukufanyia. Nilikuwa tu kumwangalia rafiki yangu. Aisee bidada akamwambia mpuzi ni nenda haraka haraka nipikie chakula. Basi moja kwa moja nilikuwa mshikaji akasema usijali mke wangu, naenda kupikia chakula kizuri na na hakika utaenjoy na utafurahia maisha hadi sio poa bwana. Sasa ondoka bwana, unaniambia niambia nini hapa? Sasa hebu njoo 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 njoo. Umesema utafanya chochote unachotaka bwana. Hebu njoo hapo nikande kande miguu. Basi mshikaji ilibidi asogee aweze kumkanda kanda bidada mguu. Alitaka kaa kwenye couch, bidada akasema wewe usikae hapo bwana, hebu kaa zako chini. Mshikaji moja kwa moja ilibidi akae chini, maana ndio hivyo bidada ameshaongea. Akamwambia nimekwambia ukae chini. Basi moja kwa moja mshikaji ilibidi aweze kukaa zake chini na kaa anafanyaje? Anamkanda kanda bidada miguu. Yaani uweze amini kwa bidada amemfanya mshikaji ndondocha yani. Yaani amemfanya mshikaji ni kama mtumwa wake. Chochote anachokitaka ni kwa mshikaji anakifanya bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa anamkanda kanda pale bidada. Basi bwana, kitime cha usiku kilivyofika tunamuona bidada hapa alikuwa na mawazo kinoma noma bwana. Ni kwamba alikuwa na mawazo hadi sio poa bwana. Mshikaji anamwangalia tu anamzoom, maana hapo mshikaji hapo alipo yuko vizuri kinoma noma bwana. Na bidada chenye alikuwa anawaza, alikuwa anawaza aweze kufanyaje, aweze kumuua mshikaji ili moja kwa moja ni kwamba mali zake zote aweze kuzirisi yeye bwana. Asijue kwa mshikaji hapo alipo tayari ameshapona na yuko vizuri kinoma noma. Anachokitafuta yeye moja kwa moja mshikaji ni ushahidi bwana kuweza kumtia bidada mbaloni bwana. Lakini bidada ndio hivyo, ni kwamba yeye mawazo yake moja kwa moja ni kuweza kufanya kuweza kumuua mshikaji bwana, yani kumpoteza kabisa mshikaji kwenye uso wa dunia ili hizi mali zote kampuni ziweze kuwa za kwake bwana. Yani kumloga ameona haitoshi, anataka moja kwa moja aweze kufanya aweze kumpotezea mshikaji maisha yake bwana. Ese noma sana. Kwa bidada na roho mbaya huyu hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba siku iliyofuata mshikaji akaanza taratibu zake kama kawaida bwana. Kama nilivyokuambia mshikaji saizi yupo kwenye upelelezi wa kuweza kumchunguza bidada anafanya hivi kwa sababu gani. Na moja kwa moja kama meza pale kifaa cha kuweza kunaza sauti. Wakati tunamuona bidada kana toka zake hapa kuoga, mshikaji kana anafanya zake pale usafi. Sasa mke wangu jamani, wewe ni mrembo, ni mrembo kinoma noma bwana. Sasa hebu toka hapa, mimi mrembo kivipi? Toka zako hapa kwanza, unanuka mpuzi wewe. I say uweze amini kwa bidada anadai kuwa mshikaji ananuka, lakini mshikaji alikuwa anafanya hivyo ili aweze kufanya aweze kumzubaisha bidada bwana. Bidada ajue moja kwa moja mshikaji bado ni ndondocha, lakini mshikaji alishapona muda mrefu bwana, yuko vizuri. Basi bwana, baada ya muda tunamuona bidada hapa alikuwa anaongea zake na simu, na hapa alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na yule rafiki yake bwana. Na hapa moja kwa moja ni kwa bidada alikuwa anamwambia rafiki yake kuwa anachotaka saizi anataka muue mshikaji, yani ampotezee mshikaji maisha yake moja kwa moja, ili hizi mali kampuni vyote vio vya kwake. Anaona haitoshi kuweza kumloga tu, anachotaka moja kwa moja aweze kumuua mshikaji na aweze kumiliki kila kitu bwana. Na hizi mali ndio zilizomleta kwenye hii nyumba bwana. Sio kwamba bidada anampenda mshikaji, hapana bwana. Kwa bidada yeye ampendi mshikaji hata kidogo bwana. Anachotaka ni mali hizi za mshikaji. Aisee, ilikuwa ni hatari hatari. Na alikuwa anaongea tu anajiachia bila kujua kuwa mshikaji tayari ameweka pale kifaa cha kuweza kunaza sauti. Kila kitu chenye bidada anakiongea moja kwa moja ni kwamba kinarekodiwa bwana. Na uweze amini, baada ya muda ni kwamba mshikaji ilibidi amuite bidada bwana. Bidada anamuuliza, wewe vipi, umeniitia nini hapa? Mbona umeniita muda mrefu lakini naona uongei, shida yako nini? Kuna tatizo au kuna kitu nakitaka wewe? Mshikaji ilibidi amwambie, kwa nini unanifanyia hivyo mimi? Mimi nimekukosea nini wewe? Akasema wewe wakunijibu mimi leo hii kudadeki zako wewe. Ina maana umekuwa huru sana kunijibu mimi leo hii. Hivi una shida gani wewe? Toka umeenda huko kwa rafiki yako naona kabisa umebadilika wewe. Naona kabisa umebadilika. Wewe rafiki yako amekupatia nini? Akasema kudadeki zako, hebu ondoka zako kwanza kwenye hichi chumba, nenda sebleni huko kwenda kalale. Aisee, mshikaji.
Mshikaji akainuka akasema mimi siondoki, siendi popote. Sasa nimeshajua kila kitu unachonifanyia wewe. Wewe una roho mbaya sana, wewe ni mwanamke mbaya sana wewe. Bidada akashangaa, mwanamke mbaya kivipi? Mpuzi kudadeki leo ananikazia sauti mimi. Akamwambia wewe unamaanisha nini? Mbona sikuelewelewi? Una shida gani wewe? Umeshaanza kunipanda kichwani. Akasema hapana, sikupandi kichwani, ila nimeshajua kila kitu kwa wewe ni mwanamke mbaya sana. Kuliniloga mimi. Bidada akamsogelea. Akamwambia unasemeje wewe? Mimi nimekuloga. Lakini huwezi amini kwa mshikaji naye alimkazia macho. Bidada hapa ndiye alijua kuwa hey, tayari dawa yake imeshaharibika. Maana mwanzo alikuwa akimkazia hivi mshikaji macho, mshikaji moja kwa moja alikuwa anaogopa, lakini sasa hizi mshikaji haogopi hata kidogo bwana. Bidada ibidi amsogelee karibu bwana, kana mcontrol, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji alikuwa akontroliwi hata kidogo bwana. Mshikaji alikuwa anamwangalia tu hivi, bidada ilibidi amnyua, akamwambia wewe mpuzi, nimekwambia nenda sebleni, nenda sebleni wewe mpuzi, kudadeki zako, naomba unisikilize. Lakini mshikaji anamwangalia tu yani. Mshikaji akamwambia hivi, unafikiri uchawi wako utafanya kazi tena? Hauwezi ukafanya kazi hata kidogo bwana. Mimi nishakushtukia kwa mwanamke mbaya na nilikuwa nakuchunguza tu, mimi nilikuwa tayari nimeshapona kutoka muda mrefu, na mimi nakwambia tu asante bwana kuweza kunifanya kwa kuweza kunipatia ushahidi bwana. Bidada anashangaa akasema ushahidi ni huu hapa. Tayari nimesikiza kila kitu chenye nilikuwa nakiongea na wewe, mpango wako ulikuwa ni wa kuniua mimi, si ndio? Na kila kitu nimeshakirekodi hapa kudadeki zako bwana. Hapo ndio unathibitisha kuwa wewe ni mwanamke mbaya, ulikuja tu kwenye maisha yangu kwa ajili ya kufuata mali, pesa, ndio vitu ulivyofuata kwenye maisha yangu, si ndio? Sasa kuanzia leo hii mimi na wewe basi. Bidada akasema jamani, mume wangu jamani, njoo tuongee. Tuongee nini kuanzia leo mimi na wewe basi bwana. Na baada ya kumkoma mshikaji akamondoka zake bwana. Basi bwana, tunakuja moja kwa moja upande wa pili kwa ofisini, tunaona wafanyakazi hapa kana endelea na kazi kama kawaida, lakini huwezi amini kwamba siku ya leo hii moja kwa moja ni kwamba kuna ujumbe kwa umeingia kwenye simu zao bwana, na ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa nani? Kwa JK, na walikuwa wamewatumia hapa message kuwa siku ya kesho moja kwa moja mshikaji anakuja wapi? Anakuja kazini bwana. Sio ukawa unashangaa jamani, boss kesho anakuja kazini, ina maana boss akili yake tayari imesharudi. Maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa amezoea kupelekeshwa hapa na bidada nani, na bidada Sandra, lakini saizi moja kwa moja ni kwamba amepata ujumbe kuwa bosi yuko sawa bwana, na siku ya kesho moja kwa moja anakuja wapi? Anakuja kazini bwana. Huku upande wa pili bidada kimewaka moto kinoma noma, ni kwamba mshikaji alikuwa anamtimua. Yaani bidada ana taibu bwana, eti anamuomba mshikaji msamaha, lakini ndio ni kwamba mshikaji anamwambia wewe, hebu ondoka zako wewe shetani mkubwa wewe. Yaani uliniloga mimi kudadeki zako wewe, ili uweze kumiliki mali zangu, si ndio? Huyu mwanamke ni mbaya sana. Sasa jamani, please nakuomba mpate kunisamea jamani, zilikuwa ni tamaa, ni tamaa. Sasa ndio zilikuwa ni tamaa, naomba mpate kuondoka. Naomba mpate kuondoka kabla sijakufanya kitu kibaya. Mimi nani nitakupasua hapa? Nimekuonea huruma, nimekuacha. Maana itakiwa niende nikakufunge huko jela, uende ukafungwe miaka milioni. Sasa jamani, mume wangu please nakuomba mpate kunisamea jamani, nimekosa. Umekosa? Nimekwambiaje? Nimekwambia ondoka, nikuchezeshe kichapo. Nakutembezea kichapo mimi wewe, ondoka zako hapa kudadeki. Unaambia mshikaji leo hii alikuwa mbogo bwana, alimtimua bidada. Bidada alikuwa anaomba msamaha, lakini ndio ni kwamba mshikaji alimtimua bwana. Sasa bidada ilibidi aondoke zake. Akamwambia ondoka zako na usichukue kitu chochote hapa kudadeki zako wewe. Sepa zako mwanga wewe, mchawi mkubwa. Na baada hapo ilibidi bidada aweze kusepa zake. Na baada ya miezi 6 kupita, uweze amini kwamba mshikaji alirudi zake kwenye ofisi yake kama kawaida na maisha kana yanaendelea bwana. Mshikaji saizi yuko vizuri na alikuwa na furaha kinoma noma bwana. Na uweze amini kwa upande wa bidada, bidada maisha yake alikuwa ni mabaya, ni mabovu. Yaani amechakaa hadi sio poa bwana. Kana isha tu kujutia sasa jamani, tamaa gani hizi jamani tena hizi tamaa. Zimenifanya sana naelekea kubaya. Ona sasa saizi sina kazi, sina nini hapa penyewe kwenye nyumba ameniambia niondoke. Sasa jamani mimi ndaishije jamani? Ndaenda wapi mimi jamani? Nitapeleka wapi mimi sura yangu? Lakini ndio hivyo, ni kwamba yote aliyataka yeye mwenyewe bwana, tamaa zake ndio zilizomponza. Alikuwa anataka mali kutoka kwa mshikaji kama amemloga, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji saizi hali yake iko vizuri kinoma noma na maisha yake yanaendelea kama kawaida bwana. Na uweza amini kwamba mshikaji hakuweza kumsahau nani? Hakuweza kumsahau bidada Grace bwana. Kwa sababu gani? Bidada ndiye aliyeweza kupambana mshikaji mpaka amerudi kwenye hali yake hii ya kawaida bwana. Na leo hii uweza amini kwamba mshikaji alikuwa na bonge la zawadi, na zawadi yenyewe ilikuwa ni pete bwana. Alikuwa anamvisha nani? Anamvisha bidada Grace bwana, maana aliona huyu hapa ndo mwanamke wa kuwa naye kwenye maisha yake yote bwana. Kama amemvisha pale pete, na uweza amini kwamba watu wawili bwana walikuja kupendana kinoma noma bwana, na akaja kuoana na Mungu akaja kwa bless, wakaja kupata watoto mchere. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.